Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Tanga imetoa elimu kwa wadau na wafanyabiashara jijini humo juu ya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2025. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa semina hiyo, meneja msaidizi wa ukaguzi na ufuatiliaji wa kodi TRA Mkoa wa Tanga, Daniel Ramadhani, akaeleza lengo la elimu hiyo ambapo ni kuongeza uelewa kwa walipa kodi juu ya ulipaji wa kodi kwa hiari.
Kwa majina anaitwa Daniel Ramadhani, ni kaimu meneja wa Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Tanga, lakini kwa cheo changu kabisa mimi ni meneja msaidizi wa Mkoa wa Tanga wa ukaguzi pamoja na ufuatiliaji wa kodi. Lengo la mafunzo haya kwa wafanyabiashara, kama mnavyofahamu, kila mwaka katika serikali yetu kwenye bunge la bajeti na baada ya bunge la bajeti huwa tunatengeneza sheria za fedha ambazo huwa zinaleta mabadiliko tofauti tofauti kwa ajili ya kuboresha ili ukusanyaji wa kodi uende vizuri katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha 2025 kuna sheria za kodi ambazo zinaitwa sheria za fedha zimefanyiwa marekebisho mbalimbali. Kwa hiyo sasa baada ya kufanyiwa marekebisho ni lazima tufikishe ujumbe huu na marekebisho haya kwa wadau wetu mbalimbali ambao ni wafanyabiashara na jamii yote kwa ujumla, ili waweze kuwa na uelewa wa pamoja na waweze kufanikiwa katika kurahisishaji wa kukusanya kodi za nchi. Kwa hiyo lengo letu ni kuwafikia makundi yote, na hapa kwa mkoa wa Tanga tumeanza kama wiki moja iliyoisha, tumezunguka wilayani na leo tuko hapa mkoa wa Tanga na tunaelezea sheria mbalimbali za kodi ambazo zimefanyiwa marekebisho ili wadau wetu waweze kuelewa na iwe rahisi katika ukusanyaji wa kodi. Lakini kwa baadhi ya sheria ambazo zimefanyiwa marekebisho pamoja na sheria ya ongezeko la kodi ya thamani, labda kwa kudodosa kidogo kwenye sheria ya ongezeko la thamani kuna utaratibu mpya ambao umeanzishwa, kwa maana tutakuwa na kodi ya zuio kwa sheria ya ongezeko la thamani kwa maana ya 3% kwa mauzo yale yenye ya bidhaa, lakini 6% kwa mauzo yale ambayo ni ya huduma. Lakini pamoja na hiyo, sambamba na hilo, kwenye sheria ya ongezeko la thamani kuna kitu kingine tena kipya kimeanzishwa kwa maana ya punguzo kwa yule mtu anayelipa kwa kutumia teknolojia, yani analipa kwa benki, analipa kwa simu, maanake amepewa unafuu zaidi. Atakapolipa malipo yake, anaponunua bidhaa, yeye atapunguziwa asilimia kutoka 18 inapungua kidogo, angalau apate affordable. Lakini lengo la hii kitu ni kuwasaidia wananchi ili wawe na uelewa, lakini pia wapende kutumia mitandao kwa sababu sasa hivi dunia tunakoelekea ni mitandao zaidi, na tukitumia mitandao maana yake tutapata ukusanyaji na taarifa sahihi. Kwa hiyo tutatoa wimbi kubwa la upunguzaji na ukwepaji wa kodi.
Kwa upande wake, afisa msaidizi usimamizi wa kodi akatoa ufafanuzi juu ya wale watakaotoa taarifa za uongo juu ya biashara wanazozifanya kwa lengo la kukwepa kulipa kodi, ikiwa ni kutozwa faini ya asilimia 30 ya kodi waliodanganya.
Kwa majina naitwa Chama Siriwa, natokea idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Mimi ni afisa msaidizi usimamizi wa kodi. Tumefika hapa leo katika mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuwapa elimu wafanyabiashara hususan kutokana na mabadiliko haya ya sheria hizi za kodi. Na tunafanya hivi kwa nini? Kwa sababu wafanyabiashara hawa ndio walipa kodi wetu. Sasa hizi sheria zimekuja kwa lengo la kuweka uwazi, lakini kuongeza wigo wa ulipaji kodi, lakini pia kutoa unafuu kwa baadhi ya maeneo kama hivi tulivyosikia kwamba pikipiki zimefutiwa kodi zile bodaboda. Kwa hiyo tumekuja kuelimisha kwamba kuna mabadiliko yamekuja na taratibu ambazo zimebadilika. Kwa hiyo ndio nia yetu ambayo tulikuja hapa Tanga na tuliweza kufanya vipindi vya redio, lakini leo tulikuwa na semina na wafanyabiashara hawa. Sheria hii imekuja kuweka wazi kwamba kwa yule mfanyabiashara ambaye atakayeleta taarifa za uongo, basi kuna adhabu ambayo atakayotozwa. Mfano, amesema kwamba yeye amepata hasara labda ya kiasi cha shilingi milioni 4. Ina maana sisi tukishafanya uchunguzi na kubaini kwamba taarifa zile zilikuwa za uongo, atatozwa kiasi cha shilingi asilimia 30 ile kodi alodanganya.
Lakini sisi kama mamlaka ndio maana tunaiongelea hii kwa sababu tumetengenezwa au tumewekwa sisi kwa mujibu wa sheria kukusanya kodi, si kukusanya adhabu. Kwa ndio maana tunaliongelea hili ili wafanyabiashara na wale wote wanaolipa kodi wasije wakadanganya, kwa sababu dhumuni letu sisi sio kukusanya adhabu. Dhumuni letu sisi ni kukusanya kodi, kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alisema tukusanye kodi kihalali. Lakini sheria zipo kwa yule ambaye atakayedanganya, kama nilivyosema kwamba atakutana na sheria ya adhabu.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa wafanyabiashara hao wakaipongeza Mamlaka ya Mapato mkoani Tanga kwa elimu walioitoa na kuahidi kuitumia kwa tija na kutengeneza walipa kodi wazalendo.
Kwa jina naitwa Ismail Masudi, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Tanga. Tunaishukuru TRA kwa kutuletea elimu kwa wafanyabiashara. Manake ukiwa unalipa kodi lazima uijue sheria, utalipa kodi kwa bila shuruti. Kwa hiyo tunawashukuru TRA kwa elimu hii, lakini lazima tutengeneze mfumo mmoja mzuri sana kwamba kila Mtanzania anayefanya biashara alipe kodi kwa kiwango cha uwezo wake, alipe kodi kwa kiwango cha uwezo wa biashara yake. Hii inatusaidia mambo makubwa matatu. Kwanza, tunatengeneza walipa kodi wapya. Tusipokuwa na programu ya kutengeneza walipa kodi wapya kwa kutumia kwamba walipe kodi kidogo kidogo, tutakuja kustuka tuna makundi makubwa ambayo hayalipi kodi kabisa, na hii itakuja kuwa hatari siku tukijua na siku serikali ikisema sasa walipe kodi. Kwa lazima tufike mahali tutoe elimu na wa practice kulipa kodi kidogo kidogo.
Majina naitwa Fatma Mwenye Mwaka Hatibu, ni katibu wa wafanyabiashara ndogo ndogo katika mkoa wa Tanga maarufu kama Sheuma. Nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuishukuru Mamlaka ya Mapato TRA kwa kuweza kuandaa kipindi hiki cha mafunzo kwa ajili ya wafanyabiashara kuhusiana na elimu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi ambayo yametolewa na serikali yetu. Kwa upande wetu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, tunashukuru kwa kuweza kupata nafasi hii ya kupata uelewa au elimu kuhusiana na masuala ya kodi. Na hiki ni kilio chetu ambacho mara nyingi tulikuwa tukilia, kwa sababu wengi walikuwa hawaelewi umuhimu wa ulipaji wa kodi na faida za kodi. Lakini kupitia elimu hizi mbalimbali ambazo tumekuwa tukishiriki katika mafunzo haya, tumepata uelewa wa umuhimu wa kila mwananchi kuweza kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo nami nikiwa kama kiongozi kutoka katika kundi la wafanyabiashara ndogo ndogo, tutakwenda kuwaelimisha wafanyabiashara wetu ili nao wawe ni sehemu ya kuchangia mapato kwa ajili ya kulipa kodi mbalimbali zinazostahiki.
Salma Hassan, Tanga TV Online.